Basi kwa kuna mtu anapana dawa. Bakiwambie muombaji mmoja na yeye hachanjaki, yeye anachukua kama majani, usichukue. Unanielewa? Tuko pamoja? Yeye anapanaka tu ya dawa ya kunywa, usichukue dawa ya nini? Ya kunywa. Ambatana na Mungu. Unaonekana kama umemkufuru nani? Mungu. Mungu atuhurumie. Amen.
Amen.
Mnanielewa namna ninavyowaambia? Tunafundishana neno la Mungu likusaidie. Kwa sababu kwenye huko unapenya pabaya, mtu anakuwaka mvumilivu. Vyangu vya kuondoka niende mwinchi za mbali kutokea. Kuna mtu anapana dawa. Dawa gani atakupa uende Ulaya? Wengine walipewa dawa ya apate diploma. Wewe ndio utakakamata kama utaweka chini ya ulimi, utakuwa unaandika utapata. Maana yake ile diploma hukupataka. Wewe haujapataka diploma, uliiba. Ulikamata kwa njia za kimagendo, njia za wizi. Wewe ni mchawi. Sio tuambia tuombe. Tuombe watu wanagagala wanaomba kumbe hujawahi tubu. Mungu atuhurumie. Dhambi zinazuia. Sawa? Kumbe Mungu atusaidie. Hatumjue kukufuru dhambi ni nini. Unawazaka dhambi ya kupigana tu. Mungu atusaidie sana. Mtu mmoja aliniambia juzi, asemi yali jana, asemi kuna mama mmoja walimuuliza kwa sababu ya kwenda Ulaya, akaenda akasema kwa sababu bani yako na watoto habana wanaume wako wanaenda haraka. Akaenda sema hivi, aseme mimi nataka niende Ulaya. Una mwanaume? Sina mwanaume. Sasa anasema sina haona mwanaume ili wamsaidie haraka. Sasa akasema vile. Siku ngapi? Mume wake anagonjwa. Mume wake akakufa. Sasa maana mwanaume akome sasa. Maneno hata ndio kweli mko mnatafuta kwenda. Kuna vitu vingine hamtaki kusema. Hata ndio mko nasema sema mimi niko hivi waliniacha na watoto tu mkiakimbia. Na mke wako yupo. So wakawie kama utakawia bora utaendaka tu. Hakuna matabakiaka mkambi. Mnaweza kama matabakiaka mkambi. Bataendaka tu. Amen.
Amen.
Hakuna mwenye atabakia mkambi. Useme mimi nitoka kule nikimbia vita. Bata kuelewa. Itaenda polepole maana kuomba kwako Mungu ataisaidia. Mtu kwa anaenda ambia mtu mwingine ubalibaka mtoto wangu na bakumbakia mtoto. Hizi dhambi zitaungamia wapi? Mwingine aenda kamata mtu aenda ingiza mtoto wake wa kike ngwasha mbaka damu inatoka. Si hatari. Nakwambia ni hatari, shetani analeta mbinu ya kukosesha watu paradiso. Lakini kile niko nakwambia paradiso ni nzuri kuliko vyote nyinyi mko mnakimbilia. Ulaya yakuwa njoo mbinguni. Huku kote mbinguni hatutagonjwa tena. Lakini niko nakwambia mngekuwa kusinda. Msikie nyoko Ulaya namna wako wanalia wanatafuta hata na maombi. Mtu ashakuwa Ulaya lakini hapana kutafuta muombaji. Saidia niombe, sio ushafika watakwambia tena wewe. Ulisema kama kufika Ulaya njoo utapata raha. Lakini nini tena unalia? Nini nalia? Nateseka. Niko huku mimi sijawahi gusa hiki. Nateseka niko huku sijawahi pona. Mtoto unanihangaisha. Huku wakataka banihangaje watoto. Hiyo ni Ulaya. Mungu atuhurumie. Amen. Tunasoma neno la Mungu. Tuendelee kusoma baba. Tunasoma hii Yohana nani wa kwanza, Yohana wa kwanza 5. Yohana 5:16 17. Some tunazungumzia juu ya kuondoa tamaa. Mungu hawezi kukujibia ungali na tamaa. Tamaa iko ndani yako, Mungu atakujibuje? Maana usome baba yangu.
Tunasoma waraka wa kwanza wa Yohana 5:15 mpaka 17.
Biblia inasema Huyo anasinzia.
Kama tukijua kwamba
Twende.
Na kama tukijua kwamba atusikia.
5:15 16 17.
Okay, mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti.
Kama mtu akiona ndugu yake ametenda dhambi sio kuwa
Ya mauti,
huyo mtu ataombea mwenzake na ile dhambi mwenzake Mungu atamsikia. Maana dhambi ziko mbili, kuna dhambi ya mauti na dhambi sio ya mauti. Ndio maana waturuhusu tuwe tunaomba.
Kuna nzambi zenye tunaombaka juu ya maombi yetu, Mungu anasema juu analia sana juu ya huyu, ndamsamehe huyu. Ndio maana kuomba ni kuangalia tunaomba je. Tunaomba kwanza tukutoe kwanza, tukutubishe utubu ili tuombe maombi yasikiliwe na maombi yafike mbinguni. Nzambi nyingine ya nini baba?
Iko zambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo.
Mnasikia? Ndio maana uko nakutana muomba wanakuambia hivi, ula aponyeshaki. Yeye ndio ataenda kuponya dhambi yenyewe anakataa. Tu tunaulizana. Mungu atuhurumie. Mimi naombewa siponaki, ule mwombaji aponyeshaki. Kumbe kuna nzambi, kuna maombi mengine tunaombeaka watu. Bana nzambi yenyewe sisi hatuwezi kuombea nzambi kaombe. Ataomba juu ya nzambi yenye naruhusiwa kuiondoka. Lakini kuna nzambi nyingine atakiwa aombe. Na hata ombe hata jibiwa. Ni nzambi hiyo ya kukufuru Roho Mtakatifu. Hata tukuombea hapa. Utaenda utasema sema nishaomba na watu wengi. Hata na ule mama wa tumbo wazi nishaomba naye sikujibiwaka. Na mchungaji fulani, na ule mwingine mchungaji, na ule mwingine mtu muombaji mkubwa sikujibiwaka. Wewe jiangalie, una dhambi ya mauti yenyewe uyaondowaka. Inabidi kama utafunga ulie siku 5 bila kula bila kunywa. Mungu aiondoe. Mungu atuhurumie.
Huruma.
Kwa salama. Amen.
Amen.
Ndio maana maisha yako angalia namna unavyoongea. Unaongeaka nini? Na tena mwenyewe vinatuletea dhambi ya mauti ni kusema. Unasema sana. Huko unasema kwamba kuna kufuru ile maneno yako. Mungu atuhurumie. Hey. Ukijua mahitaji shaka kawia, mtu alikutabiria ilikuwa utabiri wa kweli. Unasema sema ni uongo. Angekuwa Mungu alisema kasi angetimiza. Kumbe Mungu alisema. Tuende hivi. Mungu aliambia kwa Israeli, mtatoka Misri, mnaenda Misri, mnatoka mnaenda mnafika Kanani. Balifikaka?
Habakufika mama.
Kama Mungu hakusemaka.
Alisemaka.
Habakufika. Lakini kwa sababu ya dhambi Mungu akakatiliza safari yao. Mtu anakia kwambia sema Mungu akisema, mtu anakuuliza swali. Kama Mungu anashaka sema neno hatatimiza. Sikia Mungu anakuambia, hapana, Mungu anasema hatatimiza. Mimi bashaka nitabiri. Ah, bali walikuwa ba uongo. Walikuwa ba uongo. Sasa kama kitimilika, hapana. Bali kudanganya. Na unaitika ndio bila kujiuliza konte na moyo wako. Hivi ni mimi ndio nilituma hii hitaji yangu itajibiwa. Hii muda yenyewe nilikuwa kwa maombi na ni muda nilitoka nyumbani, nilizungumza mangapi? Niliongea nini? Nilitetana? Mungu atuhurumie. Tuseme kama vile kuna mtu alilota, akalota mtu kuna gonga mlangoni. Anafika kudirisha na gonga lakini yeye asikia analala. Ule mtoto alikuwa anamletea msaada. Mtoto kaisha mwambia ulikuwa unagonga mlango yako, dirisha yako. Kutoka nje ule mtu ashatoka. Tafuta mtu kwake tena. Kwenda na wafuata na kutana wengine wanaanza gaburiwa mikate na maji. Ndoto yake hiyo. Kufika pale nza angalia, mbona mimi mnaniima? Wewe ulichelewa, utakula sasa kwa vingine. Uniambia hiyo maombi ilikuwa ya uongo. Kama mtu alimtabiria maombi ni ya uongo, yeye ndio alilala kiroho. Mungu akaja kumletea sasa zawadi akakutana shaka kufuru. Mungu akamtafuta amuone akarudisha viatu. Hata ndio mtu ana ndoto zako ndio zinakwambiaka niko vizuri na Mungu ama ni mimi ndio nimekosea Mungu. Mungu hayakuwaka hayawahi kuwa na kosa. Hata utakuwa unaenda mwambia sasa Mungu mimi ulinikosea hapo. Mungu anakuambia wapi? Angalia pale. Tena itakuwa vizo. Atakuwa anafungula hivi anatoa kwanza unapata unajiona. Wakati nikutaka kujibu haiko njoo huyu kwa hapo. Ulikuwa unasema nini hapo? Na majibu zilikuwa ni majibu haya. Sasa ni kweli unakuta unafanya tu hivi. Anakuambia wewe ndio tu motoni. Nenda tu motoni. Nilikukosea hapo. Hapana hukunikosea. Mimi ndio wakati ukia kunijibu. Ulikutana niko naongea vya mubaya hivi. Wewe pia unafanya hivi. Na ndio mimi Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Nimechoka na njaa. Maana hakuna kitu kenye Mungu yeye hautamshindaka. Utakuwa unasema yeye anafungua atakuwa anafungula katere. Unaongea kuongea anafungula TV. Angalia pale. Ulikuwa unafanya nini pale? Siku ya mama jua alikuja, wakutana ushatoka hapa uko hapo. Niko nakosa hapana baba. Anauliza huyu, siku nikuletea mwanaume ulikuwa wapi? Ulikuwa unaanza wazo kama upate tu kurendera urendera uchukuliwe tuende na wewe basi waone kama uliolewa. Haiko ndio kusema kwamba unawaza na wakule na mwanaume ndio alikuwa ashasimama hapa. Asema.
Yo, kumbe ndio hivyo. Wewe peke unakata tamaa. Mungu atusaidie.
Amen.
Babulaya nao wanakuja. Mimi nitaka enda Ulaya, wewe Mungu uko mbaya. Kwa miaka mingine kwa niache. Mungu anakwambia ah, siku Ulaya wako vitaka hivyo. Angalia gisi huko. Anafungula kwanza TV. Angalia pale. Unaona wakati Ulaya mko mnasogea Mungu anataka jibi. Ukakuta sasa na wewe unasema ah, abakujibu haraka. Wewe njoo ule unakuwa kwa madao.